Vigurungani shule ya upili katika eneo la Kinango, kaunti ya Kwale. Ni shule iliyojitenga na ulimwengu. Shule hii ikiburuta mkia eneo bunge la Kinango, mwanafunzi wa kwanza akipata alama ya C-, huku wengine wakijizolea alama za D na E. Lakini penye moshi bila shaka hapakosi moto. Licha ya shule hii kuwa na wanafunzi zaidi ya 250, cha ajabu ni kuwa walimu ni 6 pekee.
Being a young school with the challenges of staffing, kwambia our CBE ni walimu 19, lakini currently we are 6 teachers.
Changamoto nazo zikiendelea kuwazonga wanafunzi hawa, kwani maktaba, maabara na nguvu za umeme ni ndoto tu kwa wanafunzi wa Vigurungani.
For example, kama huko nini national schools ambao wanasoma night preps kuanzia saa 1 mpaka saa 4, then wanamshwa saa 10 mpaka saa 10 nini saa 12. Sisi hapa hatufanyi. Ikifika saa 1 twaoga, tule, wa kufanya usafi ni wa kufanya usafi, then tuingia bed tunalala.
Kama mnaona kama sisi twafanya makusudi kuanguka, tunaomba ikiwezekana, mimi pale nilipofika mnichukue mimi mnipeleke kama Mangu huko, alafu mchukue mwanafunzi wa Mangu muangalie, alafu after all, after the end of the examination tuangalie majibu, mimi nitapata ngapi na atapata ngapi.
Kupatikana kwa shule hii katika eneo kame wafanya wanafunzi wa kike walio katika mabweni kutembea zaidi ya kilomita 2 kutafuta maji, ambao hapa ni bidhaa ya adimu. Wanaporudi hakuna cha kusoma kutokana na uchovu.
Tukitoka kuchota maji huwa tumechoka sana, hata inapofika jioni tumechoka, hata hatujui tusome vipi.
Shule ya upili ya Mwamzandi kule Msambweni ikitia fora zaidi katika matokeo yake, huku wanafunzi 37 kati ya 102 wakijizolea alama za E na kuburuta mkia katika kaunti ndogo ya Msambweni na Kwale kwa jumla. Wasimamizi wa shule wakikataa katakata kuzungumza na Nipashe, pengine kwa kuchelea aibu. Lakini kulingana na Bashir Kilalo, katibu mkuu wa KNUT Kwale, anasema kuwa shule hiyo inasifika kwa kuchukua wanafunzi waliopata alama za chini kwa mtihani wa KCPE.
Mwamzandi hasa imeathiriwa sana na tatizo hili la kuchukua wanafunzi wa mia mia, limeathiri sana. Halafu pili, sisi tutaona bado ni shule yetu ya kijijini, nataka kila mtu atie sheria yake hapo shule.
Taswira ni sawia katika shule ya upili ya Madago, duru zikituarifu kuwa kati ya wanafunzi 37, wanafunzi wawili walijizolea alama za D na wengine wakipata E.
Walimu wenyewe ni form 4 leavers. Kiwango kile cha kuwa wasaidie mpaka tuone vile shule inaendelea, na CDF ilijenga darasa moja moja. Kwa hivyo matokeo hayakuwa mazuri.
Suala la matokeo mabaya katika eneo la Kwale si jambo geni, wanafunzi wa zamani wakiashiria kutomalizika kwa mtaala kama chanzo cha matokeo duni.
Nilifanya KCSE exam wakati tuko book 2. So unapata nilikuwa form 4 lakini kitabu chenyewe cha form 4 sikukiona. Na nilifanya mtihani sawa na wale wengine wenye walikuwa wako wameshamaliza syllabus na wame revise.
Je, ni lini dau la elimu Kwale lilienda mrama?
Na suluhu moja kubwa sio kujenga mashule kila siku, kuweka mashule ya kijamii ile tunaita CDF schools na nini, ambao hayana vifaa, kwa sababu tukipeleka mtoto shule, tumeijenga sisi hiyo shule ni ya CDF, haina maktaba, haina mahabara. Huyu mtoto wetu wa Kwale atashindana vipi na wale watoto wa kule juu?
Yule aliyeturoga Kwale tusifanye vyema katika masuala ya elimu, huyo jamani aweze kutunasua kwa ule mtego ule, maana nkurogwa huku pesa ziko lakini watoto hawasomi. Sisi wazazi ambao watoto wetu hawasomi ndio sisi wazazi ambao tumeelimika, ndio tuna kazi, lakini watoto wetu hawasomi. Tumeshindwa na wale babu zetu ambao walikuwa hawakwenda shule, lakini walihakikisha sisi twasoma. Sasa imebadilika, wazazi wamesoma, wanafunzi watoto wetu hawasomi. Tumerogwa.
Swala la elimu katika kaunti hii linahitaji suluhu, suluhu la kudumu kuondoa madhara na kila mshikadau kushika nafasi yake kuziba pengo. Nicky Gitonga, Citizen Nipashe, nikiwa kaunti ya Kwale.